Kweli kweli, na inaweza ikatumika katika maeneo mengi sana. Kwa hivyo ni kuiangalia kwa umakini. Na kutoka kwake tena Abu Huraira, anna Rasulullahi, kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehema na amani zimshukie, atal maqbarata, aliyafika makaburi, yani alikwenda makaburini. Hoja ya kwanza tunaipata kuwa ziaratul quburi ipo na ni sunna ya mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, kutembelea makaburi, na ni jambo ambalo watu wanalisahau sana, na ukitokea kufanya wakati mwingine inakuwa kioja, kwa nini anatembelea makaburi? Anayaabudu makaburi huyu? Kwani mtume alipokwenda kuyatembelea alikwenda kuyaabudu? Kutembelea makaburi ni sunna kubwa sana, lakini tunajisahau. Mtu aweza kumaliza mwaka mzima hajatembelea kaburi, kama hakuna msiba ndo kabisa, na madhali hajapata mtu akwenda kumzika, hafiki kabisa, wala hajui kama kuna habari za makaburi. Sasa akenda hivyo kwa miaka 10 anajisahau, akenda hivyo kwa miaka 20, 30 anajisahau. Na hii ni sunna kubwa vile vile, na ni muhimu ya kutukumbusha kwamba akhira ipo na sisi tutakufa kama utakavyoona huko mbele, na ina thawabu kede kede. Na atal makbarata, aliyafika makaburi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, akasema alipofika makaburini, assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahiqun. Assalamu alaikum, amani iwe juu yenu, dara qaumin, mji wa watu, mu'minina, waumini. Dari inatafsirika nyumba na inatafsirika mji. Kwa hapa mimi naitafsiri mji na sio nyumba, kwa sababu ni makaburi, si kaburi moja, ni mengi. Makbarata, makaburi. Assalamu alaikum dara qaumi mu'minin, amani iwe juu yenu watu wa mji, mji wa watu waumini. Kwa hivyo pia ni makaburi ya watu wenye imani ya Kiislamu aliyoyatembelea, sio wa imani nyingine, ndio akawaita mu'minin. Kwa hivyo sunna ya Mtume sallam kutembelea makaburi ya Waislamu wenzako na kuwasalimia salamu hii. Wa inna, na hakika sisi, insha Allah, wapendapo Mwenyezi Mungu, bikum, na nyinyi, lahiquna, tutaungana. Na insha Allah apendapo Mwenyezi Mungu, na hakika sisi insha Allah apendapo Mwenyezi Mungu na nyinyi tutaungana. Yaani na sisi tutakuja huko huko mlikotangulia nyinyi. Ziko nyingine, antum salafuna wa nahnu bil athari, nyinyi mmetutangulia na sisi tuko nyuma. Ipo nyingine imekuja. Yani hii hapa ndo kainuku hiyo, wa inna, na hakika sisi insha Allah wapendapo Mwenyezi Mungu, bikum, na nyinyi, lahiquna, tutaungana. Hiyo ndio moja katika salamu kubwa ya kuwatolea watu waliokushakufa makaburini. Kama kipande hichi cha mwisho hujakikumbuka ukasema salamu alaikum peke yake itatosha. Ukamilifu dara qaumin mu'minin, wa inna insha Allah bikum lahiqun. Ukikumbuka yote ni bora, lakini kishindikana hata salamu tu, assalamu alaikum. Na hii ni hoja pia kwa wale wanaosema kuwa katika tahiyatu, kwa nini tunamwambia Mtume assalamu alaikum wa rahmatullahi wa salamu alaika ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, na yeye keshakufa? Na jibu lake ni hili, kwa nini yeye alipoambia waliokufa salamu alaikum, amani iwe juu yenu? Kwa hivyo aliyekufa kumtolea salamu kwa kumwambia kaa kama ni mmoja na kum kama ni wengi, ipo, wala hakuna tatizo lolote. Na hawa watu wa maulidi wanasoma ya nabiyu salamu alaika, ya rasulu salamu alaika, salawatullahi alaika, ashraka albadru alaina. Shamaliza mwezi wao tu.